Haya ni mapenzi ya Mungu. Simulizi hii inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Mwaka wenye kutimiza ndoto. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, Mungu wa viumbe wote. Tujalie katika mwaka huu tena ukawe ni mwaka wenye baraka, fanaka pamoja na mafanikio yatakayokupendeza wewe Mungu. Amen. Ndugu msikilizaji, mwanzo wa mwaka huu Mungu amenipa kibali cha kuanza na hii simulizi. Simulizi nzuri kweli kweli, simulizi bora kweli kweli. Haya ni mapenzi ya Mungu. Beba mengi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pasco Kapela au niiteni Maganga Mjomba, jomba la Watanzania. Facebook, Instagram pamoja na YouTube napatikana kwa jina la Maganga Mjomba. Ukitaka kufuatilia simulizi zangu pamoja na movie zangu, unaweza kwenda YouTube na ukaandika Maganga Mjomba. Lakini kwanza, kabla sijaizindua hii simulizi rasmi, ningependa kwanza nianze kwa kusema kiukweli, bila kuficha wala bila kudanganya, niseme kwamba moyo wangu umebeba mengi. Moyo wangu umebeba mengi kweli kweli. Raiti kama moyo wangu ungelikuwa kioo, basi huenda ungeyaona mengi zaidi ya haya ninayotaka kuyasema. Pia hata moyo wangu ungelikuwa ni video, ungeweza kutazama na kuona zaidi ya movie. Lakini pia hata moyo wa mama yangu mzazi umebeba mengi, maana mama yangu mimi ni Mama Richi. Moyo wake mama yangu umebeba mengi ambayo hawezi kuyamaliza kuyasema, maana mama yangu alizaliwa na kuanza kuishi zamani, kuanzia enzi kabla ya Tanzania haijawa Tanzania, wakati ule Tanganyika, na kabla ya uhuru wa Tanzania. Alipitia mengi mama yangu, aliona mengi, alisikia mengi pia, alijifunza mengi pia. Hivyo moyo wa mama yangu umebeba mengi yaliyo ya kale, nayo ya kale siku zote huwa ni dhahabu. Kokote kule ambako uliko unanisikia mama yangu, mimi mwanao nakupenda zaidi ya upendo, Mimi mwanao ninakupenda zaidi ya chochote ambacho kinachoonekana kwa macho ya kawaida. Na pia mama yangu, ninakuombea kwa Mungu. Mungu aendelee kuwa na wewe na aweze kukupa afya njema. Uwe na amani ya moyo pamoja na amani ya maisha. Mungu akubariki. Lakini pia tena Swahiba, nikwambie kwamba moyo wangu bado umebeba mengi kweli kweli. Mengi ambayo ningependa kukusimulia, mengi ambayo ungependa kuyasikia. Lakini pia hata moyo wa kaka yangu mkubwa ambaye ni Richi au Baba Maria, nao pia moyo wake umebeba mengi. Maana kuanzia miaka zaidi ya 20 iliyopita baba yetu alifariki dunia. Hivyo yeye pekee kaka mkubwa wa familia aliyachukua majukumu ya baba kutulea sisi wadogo zake, ikiwemo kutusomesha katika shule ya sekondari na shule ya msingi. Japokuwa ni kwa shida pamoja na mahangaiko kila kukicha, lakini kaka yangu mkubwa alifaulu kututimizia majukumu yetu kwa wakati, tena kwa kiwango kikubwa kilicho kizuri. Hivyo niseme kwamba moyo wa kaka yangu Richi umebeba mengi. Kiukweli, kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu niseme kwamba ninajivunia sana huyu kaka yangu Richi, kaka ambaye aliyejawa na moyo wenye upendo dhidi ya familia yake. Ninakuombea sana kaka yangu, Mungu akupe maisha bora yaliyo marefu na akupe umri mrefu, uishi miaka mingi duniani, wewe pamoja na kizazi chako na wale wote wanaokutakia mema. Mungu akuepushe na shari zote za dunia, akuepushe na wale wote wabaya, wewe pamoja na kizazi chako. Na kila changamoto yeyote uivuke salama, huku ukiwa mwenye nguvu pamoja na ujasiri. Kaka yangu, wewe ni shujaa wangu, umenifundisha mengi, nimejifunza mengi kutoka kwako. Na kama Mungu alikupa kibali cha kumlea mwanaye kwa upendo, ambaye ni mimi mtoto wa Mungu, hivyo basi baba yangu ambaye ni Mwenyezi Mungu ni lazima atakulipa wema wako. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha, inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Na kuomba Mungu ibariki Tanzania. Pia Mungu na kuomba uibariki Afrika. Mbariki Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Pia Mungu ibariki na kung'arisha uwepo wako. Wakati ambao anga likiendelea kuonesha mwanga wa kipekee, lakini huku chini ya ardhi, yani duniani, kuna mtu analia kweli kweli. Wakati anga likiendelea kuwa la kipekee liking'arisha nyota, lakini huku duniani chini ya dunia kuna mtu mmoja wakati huu yuko akilia machozi mengi kweli kweli. Mtu huyu aliyoko chini ya dunia nyakati hizi za usiku Ni mtu wa jinsia ya kike, yaani mwanamke. Licha ya kuwa alikuwa ni mwanamke kwa mwonekano wake, lakini pia alikuwa ni kama nuru mwangaza kwa jinsi alivyokawa amependeza na kumelemeta. Lakini pamoja na uzuri uliomisirika kama pepoo, lakini changamoto katika maisha yake mwanamke huyu, changamoto zinazidi kumpa majonzi na mawazo mengi maishani. Chozi hizo zilikuwa zikichiririka kutoka chini ya mboni za macho yake, ni kama chemchem za mtaa wa Chemchem mkabara. Mawazo mengi akilini mwake. Hakika kilio chake pamoja na machozi ilionyesha wazi kabisa kuwa moyo wa huyu mwanamke umebeba mengi, na ni kawaida kwamba kama mtu akiwa amebeba mengi moyoni, basi hayo mengi huwa yanageuka kuwa sumu inayoua kwa haraka zaidi ya sumu yenyewe. Simulizi hii inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Kaa vizuri nikusimulie upate afya pamoja na utulivu wa akili. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayoitwa Moyo Umebeba Mengi. Wakati ambao mwanamke huyu mrembo akiwa akiendelea kulia upweke peke yake. Kiukweli mwanamke huyu yuko peke yake, hakuna aliye karibu yake ambaye angeweza kumbembeleza kwa kumwambia walau pole. Mwanamke huyu yuko peke yake, analia kweli kweli, yuko upweke. Mwanamke huyu analia sana, analia sana mwanamke huyu. Lakini katika kilio chake alikuwa akilia na kujutia pamoja na kulitaja jina la mtu aitwaye Marijani. Mwanamke huyu alikuwa akilia akisema kwamba Marijani, kwa nini umenitenda vibaya? Sauti yake huyu mwanamke ilikuwa ni sauti nzuri zaidi ya uzuri wenyewe. Sauti ya mwanamke huyu ilikuwa ni sauti nzuri iliyomisilika, ni kama sauti ya Salma Abdurri kwenye Darajani kipindi cha jioni ambacho huwarudisha maswahiba majumbani baada ya kazi nzito za kutwa nzima. Mwanamke huyu nyakati hizi za usiku yuko majutoni, anajutia kweli kweli, anajutia, anajutia sana. Sasa tunajiuliza, ni kitu gani ambacho kinachomfanya ajutie mwanamke huyu? Mwanamke huyu amemtaja Marijani katika kilio chake. Sasa huyu Marijani ni nani? Wakati ambao huyu mwanamke akiwa katika hali hiyo mbaya, ndipo masikio yake yalihisi kusikia sauti ya mtu ikimuita kwa jina lake. Sauti hiyo ambayo alikuwa akiisikia ikimuita kwa jina lake haikuwa sauti ngeni masikioni mwake, bali ilikuwa ni sauti aliyeifahamu na kuitambua kiundani kabisa. Sauti hiyo ilikuwa ikimuita Siwema.
Umefuata nini nyumbani kwetu? Hebu ondoka zako hapa, nakuomba uondoke haraka. Yaani ninatazama chini, nikitema chini mate, kabla mate yangu hayajakauka, wewe umeshaondoka. Yeye Siwema alimaanisha kile alichokisema. Siwema alitema mate chini. Sasa badala Marijani aondoke, lakini Marijani ndo kwanza alimsogelea Siwema kwa ukaribu sana. Kisha Marijani alianza kumwambia Siwema, Siwema, sio tu kutema mate mrembo, bali hata useme kwamba umwage ndoo ya maji, mimi sintoondoka hapa mpaka nitakapoupata msamaha wako. Siwema, kiukweli mimi nimekukosea sana, nimekukosea sana, na maana nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba radhi ili unisamehe, nibakie na amani. Ni amani gani ambayo unaitaka? Ni amani gani ambayo unaitafuta kwangu wewe mwanaume? Unataka nini kwangu? Msaliti mkubwa wewe. Wewe ni msaliti mkubwa. Nisikilize nikwambie Siwema, haikuwa maamuzi yangu kukuumiza, bali hii ilitokea tu Siwema. Sasa kama wewe unasema kwamba haikuwa maamuzi yako kuniumiza, sasa ni nani aliyesababisha mimi niumie kama sio wewe? Ni wewe ndiye uliyesababisha. Naomba uondoke, ondoka haraka hapa, sitaki kukuona, ondoka. Kiukweli Siwema, huyo mwanamke mimi hata sijui ni nini ambacho kimetokea mpaka nikawa naye. Sasa kama hujui, kwa nini sasa ulikubali kuolewa naye? Kwa nini ulikubali kumuoa na kuniacha mimi? Tena ulimuoa haraka kweli, ukaniacha mimi. Hebu ondoka zako hapa. Simulizi hii inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Marijani alikuwa bado akiendelea kumwambia Siwema, kiukweli Siwema, huyo mwanamke niliyomuoa nimemuoa tu, lakini hata simpendi. Marijani, acha kumkufuru Mungu. Unaongea uongo Marijani. Huyo mwanamke ungekuwa umpendi usingemuoa. Kwa nini sasa umemuoa? Alafu hata unasema umpendi? Unanidanganya. Acha unafiki wewe. Kiukweli Siwema, huyo mwanamke niliyemuoa nimemuoa tu kwa sababu ya mama yangu. Kama jinsi ambavyo wanavyomfahamu mama yangu. Kawaida ya mama yangu siku zote huwa anaumwa ugonjwa wa presha pamoja na moyo. Tena ugonjwa huo ni ugonjwa mkubwa sana ambapo ningeweza kumpoteza mama yangu. Unafikiri ningemkatalia mama yangu na nikampoteza mama yangu, maisha yangu angekuweje? Aya, sasa kama mama yako angekufa baada ya kuwa umekataa kumwoa huyo mwanamke, basi sasa hapa kwangu umefuata nini? Ni nini kimekuleta hapa kwangu? Si uondoke, ondoka kwangu, ondoka, nenda kwa mama yako, nenda kwa huyo mke wako. Marijani, ondoka, nakuchukia.
Baada ya hayo maneno, basi Siwema alitimua mbio kuingia chumbani kwake, huku akiwa katika kilio cha mapenzi, penzi ambalo yeye ndiye aliyepanda mbegu katika shamba la mapenzi. Siwema alipanda mbegu na kuhakikisha kila uchao anaimwagilizia hata baadaye mti wa penzi lake kuota. Aliamini itakuwa hivyo. Siwema aliutumia muda wake wote pamoja na moyo wake wote kuhakikisha anaujali mti wake wa mapenzi, huku akijitahidi siku moja na kuamini siku moja mti wake utazaa matunda, huku akiendelea kuvuta subira. Aliamini kwamba subira rafiki yake ni kheri. Siwema aliujali na kuupenda sana mti wake hata katika wakati wa joto pamoja na baridi. Lakini eti japokuwa ni yeye Siwema ndiye aliyeonyesha kujitahidi sana kuutunza mti wake, eti mbele ya macho yake anamuona mwanamke mwingine anakula matunda ya mti wake, mti wake mwenyewe. Ho! Simanzi moyoni mwake, hasa katika moyo wa Siwema. Siwema alipofika chumbani kwake, basi alijitupa kitandani, kisha alijitafakari na kujifunika shuka ugubi, huku sauti za mvuto zikiendelea kusikika masikioni. Sauti hizo zilikuwa ni sauti za makamasi yake alizokuwa akizivuta mwenyewe. Licha ya kuwa Siwema amejaliwa kuwa na urembo wa kupindukia, lakini leo anajutia na kuyalilia mapenzi. Siwema amejifunika ugubi, lakini bado analia. Ndugu msikilizaji, eneo hili.
Ninajutia kwa usaliti ambao niliyomwoneshea mke wangu, niliyomwoneshea yule mwanamke, kwani nilipanga mengi na Siwema, lakini nimemuumiza sana Siwema.
Basi mume wangu, pole kwa yote. Hata ungeniambia umetoka kulala kwa Siwema, nisingekuhukumu kwa sababu mimi ndiye niliyeingilia mapenzi yenu.
Wewe hauna kosa Mwanji, kwa maana mama yangu ndiye aliyenilazimisha mimi nikuoe wewe. Sasa wewe kosa lako ni lipi?
Basi mume wangu, punguza mawazo, njoo mezani tule chakula, kisha tukaoge, alafu tukitoka kuoga tulale pamoja.
Nimekuelewa Mwanji, mke wangu, nimekuelewa mfariji wangu wa maisha yangu, mtunza siri zangu pamoja na utu wangu. Ni wewe Mwanji, my wife. Ndugu msikilizaji, ukisikia wazungu wanasema kwamba life is not part two, basi ujue maana yake ni kwamba maisha ya mwanadamu huwa hayanaga mwendelezo wa kudumu. Hivyo haiwezekaniki kabisa moja kuwa 10 au moja kuwa 100 bila kuongeza sifuri. Leo tunaishia hapa, kesho tutaendelea panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.